Ndugu mkuu wa mkoa, mimi nina kero katika jeshi lako la polisi. Binti yangu kapewa ujauzito na askari wa usalama barabarani.
Binti yako anaitwa nani?
Binti yangu anaitwa Neema Magula Masanja.
Alikuwa mwanafunzi
Alikuwa mwanafunzi kidato cha kwanza.
akapewa ujauzito na
Akapewa ujauzito na askari wa usalama barabarani anaitwa Nuru Mtafya.
anaitwa nani askari? Lulu.
Nuru Mtafya alikuwa kituo kidogo cha Malampaka, lakini baada ya kufikisha malalamiko hayo katika sehemu husika hayupo tena Malampaka, baadaye akahamishiwa Maswa.
Yuko wapi yeye askari?
Kwa sasa hivi sielewi aliko. Ilikuwa kama ifuatavyo, mkuu wa mkoa. Baada ya kupata hizo taarifa, nilipitia ngazi mbalimbali zikiwemo hospitali kupata udhibitisho wa kwamba binti ni mjamzito. Nikaenda kufungua kesi polisi. Polisi nimefika pale, kesi yangu wakasema kwamba kwa vile tayari huyo ameshataja swala lako mzee, tutalishughulikia. Nimekaa zaidi ya mwezi mmoja,
Ilikuwa mwaka gani?
ilikuwa mwaka 2021
Mwaka jana, mwezi wa ngapi?
mwezi wa 11.
Okay.
Nimekaa pale sipati jibu. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya. Namshukuru sana mkuu wa wilaya pale. Nilipofika tu kwenye ofisi yake alisema, mzee, nitalitekeleza. Kwa kweli baada ya muda, baada ya siku kadhaa ilitumwa tume ambayo sielewi ndio utaratibu, leo ndio nitaelewa. Wakatumwa maaskari zaidi ya watano kuja kumhoji mwenyekiti wa kijiji, mama wa mtoto pamoja na mtoto na baadhi ya watu. Wakahoji, nikafikiri kwamba labda nitapewa jibu linaloeleweka. Kukomea hapo mkuu wa mkoa. Nikakaa kimya, nikaona hapa sipati msaada kwa sababu wanabebana. Nijaribu kuuliza, sema tumeshafungua faili la upelelezi.
Tukio hilo limeripotiwa, jalada hilo kwa sasa liko kwa RCO, yani kule mkoani, ili kuliandikia liende kwa wakili wa serikali. Hiyo kesi ina mambo mengi mengi kidogo, lakini ndio maana imepelekwa kwa wakili wa serikali ili aweze kuliona. Kuna mambo hayo uliosikia anagusia umri wake, matukio alikuwa anasoma nini, lakini all in all jalada lipo kwa RCO inafuatiliwa.
Huyo askari ambaye ana suspect wa kumpa ujauzito mwanafunzi yuko wapi?
Yupo anafanya kazi kwa sasa. Sijui ambaye amehamishiwa yuko wilaya Meatu, lakini katika uhamisho wa kawaida walifanyiwa reshuffle na askari wengi.
Sasa tuhuma ya askari kumpa ujauzito mwanafunzi si ubakaji?
Mheshimiwa, ni kosa kama vile na kesi inashughulikiwa kama vile ambavyo mwananchi mwingine angeilili, mbali ya kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Ikidhihirika anachukuliwa hatua za kinidhamu kwanza, alafu ndo anapelekwa mahakamani kama mwananchi mwingine wa kawaida.
Labda niseme tu kwamba tukio la askari kumpa mimba mwanafunzi ni jambo kubwa sana RPC, na inahitaji hatua zichukuliwe ili wananchi waone kwamba watu wote ni sawa mbele ya sheria na kwamba hakuna ambaye ana kinga ya sheria, awe hakimu, awe askari, awe kiongozi. Sawa. Kwa siku ya Jumatatu nitahitaji kwenye kamati ya usalama ya mkoa tupate taarifa ya jambo hilo ili kusudi tujue ni hatua gani ambazo zinapaswa kuchukuliwa. Umeelewa RPC? Kwa hiyo hiyo hatua, hilo jambo lako sasa liko kwenye ngazi ya kamati ya usalama ya mkoa ambapo mwenyekiti ni mimi mwenyewe. Zitachukuliwa hatua zote za kisheria ambazo zinastahili kuchukuliwa.